Naam, katibu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani pamoja na wazee wanasema kwamba chama tawala kinakandamiza vyama vya upinzani. Ili kwa upande wako wewe kama mwenezi wa chama na msemaji wa chama unaweza ukatoleaje ufafanuzi?
Asante. Kwanza niwashukuru kwa kufika kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Katavi, lakini pia nishukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya waandishi wa habari kuendelea kuhabarisha umma wa wananchi juu ya mambo mbalimbali, lakini pia na kuburudisha kupitia vyombo vyenu vya habari. Kwa majina yanaitwa Teonas Revocatus Kinyoto, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Katavi. Nishukuru ndugu mwandishi kwa swali lako zuri juu ya hizo taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, lakini pia makada mbalimbali wa vyama vya na wazee. Kwanza niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ngazi zote tunaheshimu sana wazee wetu, lakini tunaheshimu pia mawazo ya wananchi wenzetu. Na tukizungumzia kwenye swala zima ndani ya mfumo wa chama, kila mwana CCM, kila mwanachama ana haki ya kutoa mawazo yake, maoni yake kwenye maeneo yanayomuhusu na kwenye vikao vinavyomuhusu pia. Nichukue nafasi hii kujibu swali lako la kwamba Chama cha Mapinduzi kinagandamiza upinzani kwenye nchi hii. Chama cha Mapinduzi hakigandamizi upinzani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tukizungumzia kwenye mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024, sisi vyama vyote vya siasa tulishirikishwa juu ya mchakato mzima. Kwa mfano, ndani ya mkoa wetu wa Katavi, viongozi wote wa vyama vya siasa tulishirikishwa juu ya mchakato huu wa uchaguzi na tukakubaliana na kanuni za usimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. Lakini mbali na hilo, ziko taratibu ambazo zilitolewa na wote tulioshiriki kwenye uchaguzi huu tulikubaliana kwamba TAMISEMI wasimamie uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndio maana tumeshiriki. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Katavi tunapenda sana demokrasia na tunaishi demokrasia, na siku zote tutaendelea kuisimamia demokrasia kwa sababu tunaamini serikali yoyote inatokana na watu, lakini pia hawa wachaguliwa wetu lazima wapatikane kwa uhuru na haki. Sasa yako mambo ambayo ndani ya mchakato wa uchaguzi lazima yafanyike na kila chama kina wajibu wa kutimiza mambo hayo. Serikali walikuwa na zoezi la uandikishaji
Wananchi.
wapiga kura kwenye daftari la mkazi. Sisi kama vyama vya siasa vyote tulishiriki kuhamasisha wanachama wetu, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulishiriki kuhamasisha wanachama, wapenzi, wakereketwa na wananchi wenzetu kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Baada ya hapo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuandaa ama kutafuta ama kuteua wagombea kwenye vyama husika. Ni pekee Chama cha Mapinduzi tu ndo kilionyesha wazi namna gani kinawapata wagombea wake kwenye nafasi ya wenyeviti wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Lakini vyama vyote vingine vya upinzani hawakuonyesha mchakato wao kuwapata viongozi hao. Hiyo ndio demokrasia na hiyo ndio dhana ya kuendelea kuishi demokrasia ya kweli. Na sisi kama chama tawala ni chama kiongozi, lazima tuwe mfano na kwa vyama vingine waweze kujifunza namna gani tunaendesha chama chetu ndani, lakini pia nje ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo ilikuwa sasa ni uteuzi wa wagombea kwa upande wa serikali. Hatua zilifanyika. Tunapozungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinagandamiza upinzani, sio kweli. Nyie ni mashuhuda, zaidi ya 40% Kwenye mkoa wetu huu wa Katavi, wapinzani hawajasimamisha wagombea kwenye maeneo mbalimbali, na hii ni dalili tosha ya vyama vyao kuwa dhaifu na kwamba hawakujiandaa na mchakato huu wa uchaguzi. Lakini mbali na hilo, inaonyesha dhahiri uimara na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu inafika sehemu watu hawana ajenda, watu hawana hoja, vyama vya upinzani hawajasimamisha wagombea. Baada ya uteuzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tulibaini baadhi ya maeneo wapinzani wameenda kusimamisha wagombea ambao sio wakazi wa maeneo husika. Wagombea wengine walisimamishwa ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Na mbele zaidi tukakuta baadhi ya wagombea pia hawajui kusoma na kuandika kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zinazotuelekeza na sifa za wagombea. Kwa nia njema, Chama cha Mapinduzi tukiri wazi kwamba tuliweka mapingamizi kwenye hayo maeneo na maamuzi yalitolewa. Yako mapingamizi ambayo yalikubaliwa na mengine yalikataliwa. Na sisi Chama cha Mapinduzi, yako maeneo pia tuliwekewa mapingamizi na vyama vya upinzani. Ndugu zangu, tusidanganyane. Huu uchaguzi uliomalizika ulikuwa ni wa huru na haki. Na sisi Chama cha Mapinduzi siku zote tuliendelea kusisitiza kwamba tutafanya kampeni za kistaarabu, na sisi tulifanya kampeni za majukwani kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia tulifanya kampeni za nyumba kwa nyumba kwenda kuwanadi wagombea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshinda kwa sababu mosi ni utekelezaji mzuri wa ilani, lakini pili tumeteua wagombea ambao nia yao na ajenda yao kubwa ni maendeleo ya wananchi na si vinginevyo, na wanakwenda kutafsiri kwa vitendo maono na matarajio ya wakati tulionao ya wananchi wenzetu katika maeneo yanayotoka. Hiyo ni sababu pia ambayo imepelekea Chama cha Mapinduzi kushinda katika uchaguzi huu. Baada ya hapo, ndugu zangu, tumekwenda kwenye mchakato wa uchaguzi sasa, kwa maana ya kupiga kura. Tulielekezwa mwaka huu, kama mnavyojua, kulikuwa kuna mtu kupita bila kupingwa. Kulikuwa kuna kura ya ndio na hapana. Yako maeneo ambayo ndugu zetu wa kusimamisha wagombea tulikuwa tunapigiwa kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ya ndio au hapana. Lakini yako maeneo ambayo tukiri wazi kwamba ndugu zetu tunaposema kwamba tunawagandamiza, hata mawakala wako kusimamia uchaguzi hawakwenda kuwasimamisha. Sasa Chama cha Mapinduzi tukuwekee na wewe wakala, yaani ndio sema tukipe nafasi upinzani, tunaupaje sasa nafasi? Yaani tukusaidiaje kama tumeruhusu mikutano ya hadhara mfanye chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini uchaguzi umekuwa ni wa huru na haki, tumeshirikishwa kila hatua. Sisi Chama cha Mapinduzi tukusaidiaje? Ili ni jambo la kwao wenyewe wapinzani kwenye vyama vyao, wasitafute mchawi ni nani. Mchawi ni wao wenyewe, wajijenge ndani. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari muda wowote, saa yoyote, wakati wowote, iwe mvua iwe jua, kushiriki uchaguzi. Na sisi Chama cha Mapinduzi siku zote, hususan kwenye mkoa wetu wa Katavi, tumekuwa tunafanya uchaguzi, na yako maeneo, kwa mfano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tumepoteza sisi kama Chama cha Mapinduzi zaidi ya vitongoji 7 kwenye mkoa wetu wa Katavi tumepoteza, na tumekubali. Lakini tutoe rai kwa wenyeviti hawa wa vitongoji kwamba serikali na ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, waisome vizuri kwa sababu wanakwenda kutekeleza ilani hiyo. Lakini sambamba na hilo, sisi Chama cha Mapinduzi tumekubali na tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu wa Katavi, lakini hatutamvumilia kiongozi yoyote ambaye atakwamisha nia njema Ya sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kuwaletea maendeleo wananchi katika maeneo husika. Niwaambieni ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwamba mchakato wa uchaguzi huu ambao umemalizika wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulikuwa ni wa huru na haki. Ndio maana unaona wazi kwamba yapo maeneo ambayo Chama cha Mapinduzi tumepoteza na tumekubali kupoteza. Na tuliwaambia mwanzo na tukakubaliana kwamba bwana, utakaposhindwa kubali kushindwa, na utakaposhinda sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari kukubali kwamba tumeshindwa, kwa maana ya upinzani wameshinda.
Na kuna maeneo wanalalamikiwa waliruhusu kura feki zikaingia kwenye masanduku, lakini pia kuna maeneo pia watu wasiokuwa na sifa za kupiga kura walipiga kura. Na hii imezungumzwa na mmoja ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na pia imewahi kulalamikiwa na upinzani. Kwa nafasi yako mwenezi, unazungumziaje?
Asante ndugu mwandishi kwa swali zuri sana. Iko hivi, tukubaliane wote na ndugu wananchi wawe na uelewa huu wa pamoja. Tukianza kuzungumzia kuwepo kwa kura feki, si kweli, kwa sababu kwenye eneo la upigaji wa kura wako mawakala wa vyama vyote ambao vimeshiriki uchaguzi. Kura feki zinaingizwaje? Mtu anaingizaje kura feki na kati wakala wa Chadema yupo, wakala wa ACT yupo, wakala wa UDP yupo, wakala wa NCCR Mageuzi yupo, wakala wa CCM yupo, unaingizaje kura feki? Kwa hiyo si kweli kwamba yako maeneo ambayo kura feki ziliingizwa kwenye sanduku la kupiga kura, si kweli. Mchakato wa kuwa huru na haki na kati ulishirikishwa na wewe mwenyewe ukashiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba unalinda kura zako na unasimamia, unakuwa sehemu ya kama mwangalizi wa mchakato mzima wa uchaguzi, especially ile siku ya kupiga kura. Lakini pia ukizungumzia swala kwamba kulikuwa kuna watu waliruhusiwa ambao walikuwa wana sifa za kupiga kura, niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi maeneo, changamoto ambayo tuliiona kubwa ambayo tuliiona ilikuwa ni ilichukua muda mrefu sana watu kwenda kufanya uhakiki kwenye ile orodha, then aje kufanyaje kupiga kura. Lakini tunashukuru viongozi wetu kwa maana wasimamizi wa uchaguzi waliandaa pia, baadaye waliandaa mpango mzuri wa kuja kuhakiki jina lako and then wanakuruhusu na kwenda kupiga kura. Ila hilo la kwamba yapo maeneo watendaji waliruhusu watu ambao hawana sifa kupiga kura, hapana, sio kweli. Lakini bado tunarudi pale pale, wewe mtu anaruhusu ambaye mtu sio mkazi ama hana sifa kupiga kura kwenye eneo husika anapiga kura. Wewe wakala wa CCM upo, wakala wa Chadema upo, wakala wa ACT upo, unafanya kazi gani? Umeona? Kwa hiyo wakati fulani nitoe rai pia huko tunapokwenda, vyama sisi wenyewe vyama vya siasa tuendelee kujiimarisha, lakini pia kutoa elimu kwa mawakala wetu, elimu kwa ujumla ya uchaguzi na namna gani wanatakiwa wafanye na majukumu yao, especially kwenye siku ya kupiga kura. Na nimwambieni tu kwamba sisi Chama cha Mapinduzi waga hatuna mchezo wakati tunatafuta dola. Akili zetu, nguvu zetu zote tunakuwa tumezielekeza kwenye uchaguzi huo kwa sababu ndio malengo. Kwa hiyo iwe mvua iwe jua, lazima tuhakikishe kwamba dola tunaipata. Waga hatuna mchezo. Hilo niweke wazi. Ndio maana tunawekeza nguvu kubwa. Tunawaelimisha wanachama. Tunafanya semina na mafunzo mbalimbali kwenda kuandaa wanachama wetu, makada, wapenzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi kwamba bwana, ni mwaka wa uchaguzi umefika, sasa tunaingia site kwa ajili ya kupambania chama chetu. Lakini sambamba na hilo pia tunawekeza katika kuhakikisha tunatafuta wagombea wazuri ambao tutakwenda kuwauza kwa wananchi na watakubalika kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo pia ndio jukumu la kila siku la kuendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba linatatua na kujibu changamoto za wananchi wetu katika maeneo husika kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Katika muktadha huo, huwezi ukasema kwamba Chama cha Mapinduzi kinagandamiza upinzani. Kama mnavyojua sasa hivi, wao wao kwa wao wanasigana kwenye vyama vyao. Na juzi tumemsikia makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu Anakiri wazi kwamba ndani ya mfumo, ndani ya chama chao hakuna demokrasia. Sasa unaona, na ukiuliza swali lako kwamba CCM inagandamiza upinzani, si sawa, si kweli, kwa sababu tunaamini demokrasia inaanza ndani, baadaye tunatoka nje. Lakini niwaambieni ndugu waandishi wa habari na wananchi, nia ya Mheshimiwa Rais ni njema sana, tumuunge mkono. Mheshimiwa Rais ni muumini namba moja wa demokrasia, na siku zote ameendelea kuiishi demokrasia kwa uwazi. Ameruhusu mikutano ya hadhara. Tujiulize ndugu zetu, mpaka sasa wamefanya nini? Tunaamini serikali ni kuendelea kutengeneza mazingira rafiki ya vyama vya kisiasa kufanya kazi zao za kisiasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kwenye mkoa wetu wa Katavi ipo mikutano mbalimbali ambayo wanafanya viongozi wetu. Sisi kama chama tunafanya, lakini pia viongozi wa upinzani wamekuwa wakija hapa wanafanya mikutano yao na inalindwa, inasimamiwa, inakuwa vizuri. Sasa tija yake ni nini? Tunapopewa nafasi ni ya kikatiba na kikanuni, tutimize majukumu yetu ya kujenga vyama vyetu. Wananchi hawa ajenda yao kubwa wanayoitaka ni maendeleo. Na nimemsikia pia mzee wetu anasema kwamba CCM tumekuwa tunapambana na upinzani. Hapana, sisi CCM hatupambani na upinzani. Sisi CCM ajenda yetu kubwa ni maendeleo ya wananchi wenzetu, ndio ajenda namba moja. Lakini sisi hatujawahi kupambana na upinzani, ila ukifika wakati wa uchaguzi sasa huwaga tunashindana na vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba tunashinda, kwa sababu ndio malengo yetu pia ya chama. Lakini hatupambani sisi na upinzani, kuua upinzani, hapana. Na ndani ya mkoa wetu wananchi ni mashuhuda, vyama mbalimbali vinafanya shughuli zao za kisiasa na zinasimamiwa, zinalindwa, na kila msaada wanaouhitaji unapatikana. Asante.